Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwanza tuna furaha kwa kuwa siku ya leo mabwana harusi ni wawili, na mimi nafurahika zaidi bwana harusi mmoja katika hao wawili ni kameraman wangu Suleiman. Naona yuaoa, yuko na koja, lakini bado yuendelea na kazi zake za ukamera. Yeye ndio yutuvisha mic, yeye ndio yuhamisha mic. Mashaallah. Kwa haraka haraka nataka nitoe nasaha kwa watu watatu. Kwanza wazazi, alafu vijana, alafu mabwana harusi. Nikianza na wazazi, ndugu zangu, swali ninalowauliza nyote hapa muko wazazi, kati ya zama za masahaba na zama zetu, ni wakati gani wanawake ni wengi? Zama zao ama zama zetu? Nijibuni bana, najua biriani tunaisubiria, lakini nijibuni, zao ama zetu? Kati ya zama za masahaba na zama zetu, ni zama gani kulikuwa kuna fitna nyingi na gani kuna fitna kidogo? Zetu kuna fitna nyingi na zao kulikuwa na fitna kidogo. Kati ya zama za masahaba na zetu, ni wakati gani kulikuwa na wacha Mungu na ni wakati gani kuna wahuni zaidi? Zetu kuna wahuni zaidi, zao kuna wacha Mungu wengi, si ndio? Kwa nini wakati wao wanawake ni kidogo na kuoa ni rahisi? Wakati wetu wanawake wengi na kuoa ni dharubu. Wakati wao ucha Mungu ni mwingi na kuoa ni rahisi. Wakati wetu huu vijana wengi wanatumia formula ya kuoa kupiga penalty kabla firimbi kulia, na penalty hizo lazima ugonge neti, huwezi toa out wala huwezi gonga beam. Zama za maswahaba ilikuwa fitna ni chache na kuoa ni rahisi. Zama zetu fitna ni nyingi na kuoa, ukitaka kuoa fikiria kama utakununua ploti ujenge. Wazazi, tunangojea hali ifikie wapi ndo watu kuoana vijana ifanywe rahisi? Wallahi mimi nawaambieni, tudanganyane sisi kwa sisi, lakini Mungu hatuwezi mdanganya. Wewe kazana ukatalie binti yako asiolewe kwa sababu ataka mahari ya juu, kisha baadaye mambo yakifanyika, kwa sababu vijana wengi wetu hatuambii tumwogope Allah, tunawaambia hatutaki mimba za haraka, si ndio? Na wao wanatuambia baba, mimba hautaiona, lakini penalti zitakapopigwa mimi nitazinyaka tu. Wanameza vidonge, si ndio? Wakimeza, wewe bwana, kuna vidonge mabwana wanameza ili wakipiga isiwe na mikiki, iwe yenyewe kwa rahisi. Na wanawake kuna vidonge wanameza. Na haya nyinyi mnajua wazazi. Umar bin Khattab anasema zawiju auladakum idha balaghu wala tahmilu athamahum, waozesheni watoto wenu wakibalighi wala msibebe madhambi yao. Wewe ukiketi umwozeshi binti yako baada kuwa asiyefanya tendo la ndoa nje ya ndoa, ushaona yuko na ujauzito, waitakadhi, ozesheni haraka haraka. Shekhe, ndoa hiyo haipiti. Na kumwozesha mwanamke ikiwa na ujauzito ni sawasawa unapiga rangi juu ya rangi, yashika kweli? Rangi juu ya rangi yashika? Si mpaka upige msasa ile rangi itoke ndio upake rangi, si ndio? Sasa mwanamke yuko na ujauzito alafu wamuozesha, sisi tutaona imepita ndoa, lakini kule mambo yanaendelea ni uzinifu vile vile, hakuna kitu umeficha wala hakuna kitu umefanya. Wazazi, mcheni Mungu, wafanyieni vijana wepesi waoe. Na vijana sasa, nirudi kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza kuoa aoe. Kwa nini vijana wa leo wanaogopa kuoa lakini hawaogopi kugonga gonga nje? Alafu mtu akwambia kwa maziwa napata nini nifuge ng'ombe? Kwani ng'ombe yopandwa na binadamu ama ng'ombe yopandwa na ng'ombe? Ikiwa huyo anakupa maziwa ni ng'ombe, wewe unayempanda ni nani? Si ni beberu? Ni ng'ombe zaidi. Sasa shekhe, vijana wa leo wanaogopa kuoa lakini hawaogopi kufanyaje? Kuzini. Kuna mshairi mmoja akasema, waacheni waolewe, msiwafanye mitaji, wanachotaka wapewe, si nyumba, gari, bajaji, wakijua hata wewe, ila mimi sikitaji. 500 mtu akiwa nao yafanya shughuli zote za ndoa, Lakini akitaka ya halali atambua kilemba cha baba, maziwa ya mama, karo ya shule, yani bajeti yote ya mtoto aliolelewa na wazazi atapigwa nao mume. Tumcheni Allah ndugu zangu, vijana oweni. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, hao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Sitaki kusherehesha hii aya, lakini tu nataka niulize swali moja. Kuna mtu yoyote anaishi katika dunia hii hana haja ya mavazi? Mtu asema bwana, mimi nitaishi sina haja na kuvaa, nitaketi uchi, yuko? Sasa hivyo hivyo na mfano yule anayesema mimi naishi sina haja ya kuoa. Kama vile wewe uko na haja ya kuvaa vazi kustiri uchi, na hivyo hivyo uko na haja ya mke umpate kama wewe ni mume, na mume umpate kama wewe ni mke. Kwa hiyo vijana, tufanyeni bidii tuoe ndo tupate utulivu, akili zifanye kazi vizuri. Kuna uchi aina mbili, uchi tuliokuwa nao sisi lazima tuvae nguo, na kuna uchi wa matamanio. Haya matamanio yetu yasipopata njia ya halali ya kukidhiwa, yatafinika akili zetu. Ndo pale mtu anaona mpaka kuku yuwapendeza, yuenda kubaka kuku, yuenda kubaka mbuzi. Kwa nini? Kwa sababu matamanio yameziba akili. Ni sawasawa na kioo kiliojaa kutu, hata ukisimama mbele yake huwezi jiona, si ndio? Na akili iliyozibwa na matamanio haiwezi jua usawa ni gani. Chochote kitakachokuja mbele wapita nacho. Mwisho namaliza na nyinyi bwana harusi, naomba mnisikilize kwa makini. Mumekuja mpaka hapa, mnaozeshwa ndani ya msikiti, ni ishara tosha ya kujua munaamini kwamba mnachokifanya ni ibada. Na hapa mkiozeshwa huwa mnaambiwa tunawaozesha kama alivyoamrisha Allah na nani na mtume wake, si ndio? Lakini mbona mkiambua msikitini tunawaozesha kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, mnatoka mnaenda kudansi maholini na wake zenu? Hivyo ndo Allah na mtume wake ameamrisha? Ama haya maneno hapo tu tunayaropoka tu tukisema kwa sababu ni ada na desturi yasemwe, hatuyatilii maanani. Wale wasiokuwa Waislamu wakiona msikitini mnaambua tunaozesha kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, alafu katika holi mwadansi na wake zenu mkilishana mkinywishana, wanafahamu kwamba hivyo ndo Allah na mtume wake ameamrisha Waislamu wafanye. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza jueni, kuoa ni ibada. Kama mlivyofuata njia sahihi za kuwafikisha mpaka muozeshwe, pia mjue kuachana na wale wake zenu pia ni ibada. Haujarupuka ukamchukua ukamtia nyumbani, umefuata njia. Na siku za kuachana naye usitumie hamaki, hasira na kupa zako na babako na mamako. Kwani umeoa familia ama umeoa mtu mmoja? Kwa hiyo kitu cha kwanza tujue ni ibada. Kitu cha pili tufahamu ya kuwa pale utakapoishi katika dunia hii ukifanya anachokipenda Mungu, na Allah atakufanyia kile unachokipenda wewe chenye kheri na wewe. Na mambo mengi Allah anayapenda, lakini jambo kubwa Allah anapenda swala. Ahabbul a'mali ila Allahi as-sala. Wewe jitahidi katika nyumba yako na mke wako, chezeni kila kitu, lakini usichezee swala. Kuweni serious na swala, kwa sababu ndio kitu anachokipenda Allah, na Allah atamimina mapenzi katika ndoa yenu. Jambo la mwisho, nguzo pekee itakaofanya ndoa yenu idumu ni mbili. Kitu cha kwanza, wewe mume kuwa mkarimu kwa mke wako. Usiwe wewe kila siku uko kwa hali moja, kila siku wewe hauna, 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 hauna. Hata hii dunia inavyoenda, kuna wakati wa jua, kuna wakati wa mvua, si ndio? Kuna wakati wa joto, kuna wakati wa baridi, si ndio? Kwa hiyo wewe yatakikana umjenge mentality mke wako afahamu sahihi kweli bwanangu hana, sahihi kweli bwanangu yuko nao. Lakini wewe kila siku unajulikana ndani ya nyumba hauna, hautakuwa na maelewano na mke wako. Kuwa mkarimu kwa mke wako, na ukarimu wa maneno ni bora kuliko ukarimu wa pesa. Na pesa ukizimwaga utakavyozimwaga, lakini ikiwa una maneno mazuri itakuwa ni mateso unamwongezea, wala wewe huo mkarimu kwake. Mwanamke hata afikishe miaka 50 yofurahika akiambiwa nakupenda, I love you, bila wewe mimi siishi. Saa hii tukiwatongoza huwa tunasema sili, sinywi, silali, sinyi, zote hizo zisema. Alafu nampata kijana akwambia mimi silali, huwa nakuota wewe. Tangu lini mtu aliota bila kulala?
Wewe ushaikuota na hujalala eh? Lakini pale ukurusha mistari yako mtoto watu yufurahi, kwa sababu unamwambia silali huwa na kuota wewe. Haya maneno tuyaseme baada ya kuwaoa wake zetu, msichoke. Little change can change a lot, si ndio? Na jambo la mwisho nimesema kwanza tuwe wakarimu, si ndio? Mwisho tuwe ni wenye taghaful, kupuuzia. Usiwe kila kitu wewe wakidadisi. Debe ambalo kwamba limejazwa taka ndani na limefinikwa, ukisema wacha nifungue nione ndani kuna nini, usimlaumu mtu ukianza kuzuia pua, kwa sababu utasikia harufu mbaya iliyokuwa imebakia wapi? Ndani. Na wewe ukiamua kumdadisi bata, mwisho hautamla, si ndio? Hakuna mtu ambaye kwamba hana kasoro. Sasa kuwa na taghaful, puuzia. Ikiwa wewe umeumbwa vizuri na Allah na una mapungufu, unatarajia vipi aliyeumbwa kupitia ubavu wako mmoja tena wa kishoto awe mkamilifu? Na alhamdulillah, Sheikh aliotoa khutba kuna aya amesoma inayosema fa in karihtumuhunna. Hebu nawaombeni tafadhalini, mkitoka hapa fanyeni research hii. Katika Qur'ani nzima hakuna aya inayomwambia mwanamke ukiwa kuna jambo unalichukia kwa mume wako basi uende ukamchukia na ikawa kuna kheri zaidi. Lakini aya inkuja fa in karihtumuhunna, mkiwachukia wake zenu, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mkachukia kitu na Allah kajalia khairi nyingi ndani. Kinyume chake kwa upande wa mume hakuna aya hiyo katika Qur'an, hakuna. Kwa nini? Ni ishara kuonesha mara nyingi mke ni mwenye kutiriri tiriri. Sasa hivi mtafurahi, sasa hivi atakukwaza. Kwa hiyo wewe uwe na subra na uwe na taghaful na ukumbuke mazuri yake ili upunguze makali ya maudhi atakayokuudhi. Na chombo kichafu hata kama chooni kitang'ara ukikisafisha, lakini ukiona chasafishwa chooni huwezi kunywa maji kama ni glass, lazima ukasafishe wapi? Jikoni. Marekebisho ya mke wenu usimrekebishe maskani wala nje, murekebishe nini chumbani. Mtaniwia radhi kwa warefushia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.